Saidia wewe Muislamu ili kuweza kudumu katika ibada unazozifanya, ikiwa ni swala, nifanyeje ili niendelee kudumisha hii swala? Ikiwa ni ibada nyinginezo, nifanyeje ili nisizikatishe zile ibada? Kwa sababu hizi ibada nusunusu hizi zinazofanywa mara zaachwa, zafanywa zaachwa, Allah subhanahu wa ta'ala hazipendi ibada hizo, kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ahabbu al-a'mali ila Allahi adwamuha wa in qalla, ibada iliyo nzuri anayoipenda Allah ni ibada yenye kudumu hata kama ni chache, lakini ina mwendelezo. Na hii ndio maana ndani ya Qur'ani huwezi ukapata Mwenyezi Mungu amesema wasallu, swalini. Limetumika neno wa aqimu swala, simamisheni swala. Kusimamisha ni kudumisha, yani kuimarisha ile swala isipatikanepo siku wewe hukuswali. Ndio maana inahitajika katika ibada wewe kufanya ibada mpaka utakapokufa. Lakini inakuwaje leo Muislamu anachoka katika swala zima la ibada kiasi ya kwamba inafika anajipatia livu ya ibada.
Subiri hapa.
Mi bana, hii adhuhuri itaniswame, nitaswali alasiri, au ishai itaniswame, nitaiswali, nitaswali alfajiri. Yani kiufupi anazifanya zile ibada kimapengo mapengo. Sasa hizi ibada za kimapengo mapengo, leo wafanya, kesho ufanyi, hizi hazikufikishi mahala popote, ndugu yangu Muislamu. Hilo ni kama zoezi unalifanya na ni kama kumchezea Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hataki aabudiwe mara anaacha, anaabudiwa mara anaacha. Usifanye hivyo, hiyo itakuwa ni sifa ya wanafiki. Wanafiki ndio walio na mtindo huo. Leo wanaswali, kesho wanaacha, wanaswali, kwa hiyo wanamchezea Mungu. Yukhadi'una Allah, wanamchezea shere Allah. Afadhali waache. Ndio maana wakasema afadhali kafiri kuliko mnafiki. Kafiri yeye amejiketia kule, hafanyi hivyo, yeye kashajiamulia kama ni motoni motoni. Lakini huyu mnafiki huyu anayeabudu mara anaacha, abudu mara amchezea Mungu. Ndio maana siku ya Kiyama Allah pia naye atawafanyia khidaa. Allahu yastahzi'u bihim, wasubiri siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu naye atawafanya hivyo hivyo. Si wewe unaswali unaacha, unaswali unaacha, siku ya Kiyama utafanywa hivyo hivyo. Kipindi kipi? Ni wakati ule wa kuvuka lile daraja.
Hii 70.
Unaambiwa vuka hili daraja ambalo chini yake ni moto, ukitelezeka moja kwa moja motoni. Uvuke daraja ambalo daraja hili lina giza ili uende peponi. Sasa wanaovuka pale wanahitajika wawe na nuru, wawe na taa inayoangazia kuweza kuona ile barabara. Wale waliokuwa wakiswali athari zao za udhu au za kusujudu zitakuwa zinatoa nuru, alama zao, viungo vyao ambavyo vilikuwa vikitawadhiwa, mikono, miguu, uso, utakuwa unatoa nuru, wanaiona njia vizuri, wanaiona ile daraja ya kuweza kupita. Kwa hiyo wataweza kupita. Haya, wanakuja wale ambao walikuwa wanaswali wanaacha, wanaswali wanaacha, nao wanalifikia lile daraja wakiwa na nuru zao. Kullama adaa lahum, nuru yao itakapokuwa inawaka watatembea. Watakapofika njiani, ile nuru itazima, ule mwangaza utazima. Ni zile siku ambazo walikuwa hawaswali. Sasa wa idha adlama alaihim qamu, nuru inapozima inabidi wasimame, hawezi wakapiga hatua kwenda mbele, wataporomoka mpaka motoni. Kwa hiyo wanasubiri wapate nuru, kwa sababu wewe unaposwali unapata nuru, ukiacha ile nuru inazima. Sasa nao watapata.
Inawaka ikizima. Kwa hiyo wakifika pale inawaka mara inazima. Allah katika surati Al-Hadidi asema, yauma tara almu'minina walmu'minat nuruhum yas'a baina aydihim wa biaymanihim, ikumbukeni siku ambayo waumini wa kiume na waumini wa kike watakuwa na nuru. Nuru hii itakuwa imewazagaa mbele na nyuma. Yaquluna rabbana atmim lana nurana, na huku wanasema ewe Mola wetu mlezi, tukamilishie nuru yetu isije ikazima njiani tukaanguka humo. Lakini wale wanafiki nuru yao nayo itazima. Itakapozima watawaita wale waumini waliotangulia, yauma yaqulu almunafiquna walmunafiqat lilladhina amanu ndhuruna naktabis min nurikum, ikumbukeni siku ambayo wanafiki wa kiume na wanafiki wa kike watakuja kunadi wakiwaita wale waumini waliokuwa wakiswali, undhuruna naktabis min nurikum, tusubirini japo tupate nuru kutoka kwenu, nuru zetu zimeishia njiani. Kwa sababu walikuwa hawaswali kipindi fulani, nuru imeisha. Qila rji'u waraakum, wataambiwa rudini huko duniani. Irji'u waraakum faltamisu nura, rudini duniani mkatafute nuru. Nuru inatafutwa huku, sio akhera. Unaona hapa sasa, yule anayefanya ibada kimapengo Allah atamlipa kwa kile alichokifanya. Kwa hiyo kama ameswali siku ya Kiyama atapewa nuru kwa kiwango kile alichoswali, na wala haitomfaidi kwa lolote, kwa sababu ibada zinazotakiwa ni ibada zenye kudumishwa. Alafu wanazuoni wakaeleza miongoni mwa aliyosema shekhe, mambo yatakayokusaidia nifanyeje mimi nidumu katika ibada. Mbona huwa najiona nafanya ibada mara naacha, mara nifanyeje? Wajua kasoro iliyomo, wasema yule muumini aliyemtambua Mwenyezi Mungu kihakika, yani utakapomjua Mungu basi utafanya ibada, lakini kwa kuwa wengi hatumjui, ndio maana hizi ibada tunazichezea chezea, lakini kihakika tungelikuwa tunamjua haka maarifati, hatungelichezea zile ibada alizotuwekea. Ametuambia tufunge, ametuambia tuswali, alafu inatokezea wewe uswali, wewe bado hujamjua Mungu. Anayemjua Mungu hawezi akafanya hivyo. Nadhani katika kampuni huwa kunawekwa sheria fulani, supervisor anapita pale, labda akikupata na kasoro unafutwa ile kazi. Kwa hiyo utapata yule mfanyakazi anaimarika katika ile kazi kwa sababu kashamjua huyu supervisor huyu, takula kalamu. Kwa hiyo anafanya kazi vizuri kwa sababu amemtambua yule msimamizi hana mchezo. Lakini pindi wafanyakazi watakapogundua huyu msimamizi wetu hana lolote, basi hapa ndio itafikia wafanyakazi wakuja kuchelewa, hawafanyi vile anavyotakiwa. Ndio maana unaambiwa ukimjua Mungu kihakika, mbona utatekeleza ibada vizuri. Kwa hivyo alaina an nudkhila, ni juu yetu tuingize kumjua Mungu katika nyoyo zetu. Unaona katika Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala asema, innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, hakika wale wanaoniogopa mimi Mungu katika waja wangu ni wale walionisoma na kunijua. Usipomsoma Mungu na kumjua, hizi ibada zitakupiga chenga. Sitafahamiana? Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala asema fa'lam, kabla hujafanya ibada nijue mimi unayeniabudu kwanza. Ukishanijua alafu ndio uanze kuniabudu. Usiniabudu kabla hujanijua, kwa sababu ukikimbilia kuniabudu kabla hujanijua, yale maagizo yangu hutoyafuata. Kwa hiyo ndio maana ikatangulizwa alilmu kabla al-amal, kusoma kabla ya vitendo. Soma kwanza alafu utekeleze, sio utekeleze alafu ndio usome. La, ikatofautishwa ibada ya mwanachuoni. Mwanachuoni aliyesoma anapofanya ibada yake ni Basi hizi ibada zitakuwa nyepesi. Lakini kwa kuwa hatujamjua Mungu, ni kama vile mtoto mdogo hamjui simba wala hamjui askari. Tunatoa mfano huu, akimwona askari anakuja na gongo, mtoto hatoroki kwa kuwa hajamjua askari. Lakini sisi tukimwona anakuja na magongo wale tunatoroka. Kwa sababu gani? Tumemjua. Lakini asiyemjua hatoroki, anayemjua atatoroka. Kwa anayemjua Mungu atafanya ibada vizuri, wala hatachomeka. Lakini asiyejua, mbona ataacha tu, aswali anaacha, swali anaacha. Kwa utakapojiona kwamba uko nyuma katika mambo ya ibada, unafanya kimapepo, hebu jirudi nafsi yako, ujiangalie, je, mimi kweli namjua Mungu kweli? Ikiwa namjua, ikawa kweli anaamrisha jambo Allah, alafu mimi nakengeuka nenda kinyume, mimi mbona sijamjua Mungu? Wakati Mungu asema atakayefanya hivi ataadhibiwa, atakayefanya hivi nitamfanya hivi, alafu wewe mwanadamu unaliendea hilo alilokataza Mungu, ni ishara kuonyesha bado hujamjua Mungu. Kwa hiyo lazima usome umjue Mungu, ndio utaimarika katika ibada. Lingine linalosaidia mtu kudumisha ibada, wasema adamu mubalaghat fil ibada au tashaddud, acha mambo ya hamasa katika ibada mfululizo, hatimaye zinakushinda. Mtu asema mimi bana, kuanzia leo nitakuwa naamka usiku na swali, naamka usiku na basi, anaanza hivyo hivyo mfululizo, baadaye zinamshinda, anaacha. Ibada hizi hazitakiwi. Acha kufululiza, utashindwa. Unapokuwa na hamasa nyingi katika ibada, kwanza wewe ndio utaziacha kabisa. Wale waliokuwa na hamasa katika dini iliwashinda. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, walan yushadda hadha din ahadun illa ghalaba, yeyote atakaye ichukulia dini ugumu, kila mambo anajibidiisha hivyo kwa ugumu hivyo, basi hii dini mwisho itamshinda, mwisho itakushinda. Kwa hiyo ukiwa na hamasa nyingi, dini itakushinda. Ad-dinu yusru, dini nyepesi. Fattaqullaha mastata'tum, mcheni Mungu, fanyeni ibada kadiri ya uwezo wako, usijitoze zaidi. Wewe umeshindwa, wewe bado, mimi nitafunga kila Jumatatu, kila nitakuwa nafunga. Basi kama ni hivyo, dumisha, isije ikafikia nachoka, acha niache. Ndio maana tumesema ile hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ibada ambayo anaipenda Mungu ni ile chache lakini yenye kudumu kuliko nyingi kisha baadaye na unaiacha. Leo kama wewe umejifanyia uradi wako, mimi kila baada ya salati alfajr nitakuwa nasoma Qur'an, labda kila Jumatatu au kila, basi iwe hivyo hivyo kwa kurukaruka, sio mimi kila siku kila siku. Ni sawa, fanya hivyo, lakini isije baadaye ikakushinda ukaacha kabisa. Kwa inayokuchangia wewe ili kudumu katika ibada, mche Mungu kadiri ya uwezo wako. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaja hadithi moja akisema ya kwamba ibada iliyo nzuri ni hii chache yenye kudumu. Ndio maana alipoingia msikitini Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata kamba imefungwa. Auliza, kamba ya nani? Hii ni kamba ya Fatima Zainab. Yeye anaswali sana, akichoka anaegemea ukutani. Ifungueni hii. Kila mmoja aswali kadiri ya utanashati wake. Ma amartukum bishaiin fa'tu bihi mastata'tum, ninapokuamrisheni jambo litekelezeni kadiri ya uwezo wako, tekeleza kadiri. Lakini unapokatazwa katazika moja kwa moja. Kwa mambo ya hamasa katika dini yatakupelekea wewe kushindwa